The General, you should be saluting right now. Time for explosion. Let's do it. Taja jina.
Msichana aliyefanya chorus ya Tunapiga Bao ni Australia na ni msanii mzuri huku kwa sababu alikuwa kwenye mashindano ya The Voice, alikuwa top 20. Kwa hiyo nilimfundisha Kiswahili kwa sababu nataka hata nikimpa mzungu chorus au nikimshirikisha aimbe kwa Kiswahili ili kukuza lugha yangu ya Kiswahili. Kwa hiyo nilimfundisha Kiswahili na akafanya vizuri kama ulivyoona.
Na walikuwa tu kama Rambo, biti kali, big up Kimambo, Mugogo Junior, nani captain, the general uwezo na umaintain. Shout out to Benja, mdogo wako bado danger, ukiuliza so wahusu si wajibu piga.
Jina la Jenerali nimepewa na watu wangu wa karibu kutokana na namna ambavyo nawekaga bidii katika kupambana ili kufanikiwa jambo lolote ninalokutana nalo. Kwanza kabisa ninaamini kila mtu ni mwanajeshi kwa kuwa kila siku kuna mtu anapambana vita ambayo hatuijui. Inaweza kuwa mtu anapambana apate chakula ama apate kazi au anapambana kufanikisha biashara yake au hata kufaulu shule. Zote kwangu ni vita. Kwa hiyo kila mtu ni mwanajeshi wa aina yake. Kuna msemo wa Kiingereza unasema only the dead have seen the end of the war. Tafsiri yake ni wafu pekee ndio waliouona mwisho wa vita. Hii inamaanisha tuliopo duniani wote bado tupo vitani na tunapambana mpaka mwisho wa uhai wetu. Na katika mapambano haya huwa siamini katika kushindwa, sababu naamini nikishindwa jambo fulani napambana nijue sababu ya kushindwa kwangu, na nikijua nakuwa nimejifunza, so sishindi tena. Kwa namna ninavyofikiria na namna ninavyopambania ushindi katika kila jambo nilitakalo ndio ilonipa jina la Jenerali.
The General, you should be saluting right now. Time for explosion. Let's do it. Taja jina langu mdomo, labda uliandike kwenye cheki. Ni general ukisikia mwingine feki. Don't test me. Speed yangu kali inakata breki na wacheki. Kiwa na shout mimi najiseti. Haters.
Mapokezi ya Tunapiga Bao yanatia moyo kwa kweli. Kwa msanii ambaye nimetoa nyimbo tu ya kwanza na nafanya numbers kama ninazozifanya kwenye YouTube channel yangu, yanatia sana moyo. Na nilisikia nyimbo ya Shettah inayoitwa Hatufanani. Nikapenda ile instrumental, nikafanya mawasiliano na Kimambo ambaye ndo producer wa hiyo instrumental. Nikamwambia lengo langu, yeye ndo akaniruhusu akanitumia instrumental. Nikafanya audio akaipenda, na nikafanya video akaipenda zaidi. Kwa hiyo Tunapiga Bao beat yake Kimambo ndo alinipa baraka ya kuitumia.
The General, you should be saluting right now. Time for explosion. Let's do it. Taja jina langu mdomo, labda uliandike kwenye cheki. Ni general ukisikia mwingine feki. Don't test me. Speed yangu kali inakata breki na wacheki. Kiwa na shout mimi najiseti. Haters. Nazikamata nyingi la no
Mziki wa Bongo Flava sio mkubwa Australia, na hiyo ndo moja sababu ambayo mimi pia ilonifanya niwe na ile kiu ya kuimba kwa Kiswahili, kwa sababu nataka nisimamie identity yangu ambayo ni Utanzania na lugha yangu ya Kiswahili. Kwa hiyo kiu yangu ya kuingia kwenye mziki, moja ilichochewa na kupromote identity yetu ya Utanzania na lugha yetu ya Kiswahili.
The General, you should be saluting right now. Time for explosion. Let's do it. Taja jina langu mdomo, labda uliandike kwenye cheki. Ni general ukisikia mwingine feki. Don't test me. Speed yangu kali inakata breki na wacheki. Kiwa na shout mimi najiseti. Haters.